Takase kwa njia ya damu ya Yesu. Roho ya asili iondoke ndani yangu, dhambi za asili zipoteze nguvu sasa. Nairuhusu damu ya Yesu ndani yangu, nairuhusu damu ya Yesu ndani yangu, nairuhusu damu ya Yesu ndani yangu. Dhambi za asilini Baba, naomba zipoteze nguvu, naomba zipoteze nguvu, naomba nipoteze nguvu zile dhambi za asili Bwana, dhambi za kulisi kutoka upande wa baba na mama, roho za makabila, dhambi za makabila za kulisi, naomba Bwana zipoteze nguvu, naomba damu ya kijito cha utakaso, naomba damu ya Yesu imiminike, naomba damu ya Yesu imiminike, naomba damu ya Yesu nioshe sasa, enitenganishe na uovu, enitenganishe na giza. Neno lako linasema kwamba nuru na giza haliwezi kuchangamana. Repo shakara masaya, kitabu cha Mathayo 8, neno la Bwana linasema kwamba alipokuwa akiendelea kuwafundisha, walipoamini sana, akawafuatilia akawaambia kwamba ninyi mtakapoijua kweli mtakuwa huru kweli kweli, na mtaijua huru ili mtaijua kweli, na hiyo kweli itaweka huru kweli kweli. Repo shaka, mtakuwa watumwa tena. Inawezekana Bwana tumekuwa watumwa kwa kujua na kutokujua kwa muda mrefu. Yesu Kristo, kitabu cha waraka Yohana wa kwanza, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Naomba Bwana kutakasika, naomba Bwana kutakaswa, naomba Bwana kutakaswa. Wewe uliye mzee wa siku, wewe uliye mzee wa siku, takasa njia zangu Bwana. Nanyenyekea kwa moyo upole, nanyenyekea mbele zako Bwana. Naomba Bwana nitakase, nitakase Yesu Kristo, nitakase Yesu Kristo, dhambi za makusudi, nitakase Yesu Kristo, nitakase ndani yangu Bwana, nitakase ndani yangu Yesu, nitakase ndani yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nitakase katika siku ya leo. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuita damu ya mwana kondoo. Inanena mema ndani yetu, inanena mema ndani ya mifupa, inanena mema ndani yetu, inatutakasa ndani yetu, inatuamsha nia tena upya, inatutoa katika utumwa. Takase Baba, takasa Yesu Kristo, takase mwana wa Daudi. Nirehemu Yesu kwenye kazi yangu, nipotenda kazi yako kwa ulegevu, nipofanya kazi yako kwa ulegevu, naomba Bwana unisaidie Yesu Kristo, nipowatia mavazi yangu katika uchafu, naomba Bwana Yesu unitakase. Neno lako linasema kwamba umwe mwenye kukesha, mkaimarishe matendo yenu yaliyosalia, wanataka kufa, mkaimarishe. Usipofanya hivyo, tazama naja upesi, tazama naja haraka, tazama naja upesi, nitakuja kukitoa, nitakuja kama mwizi, wala hautofahamu, wala hautofahamu. Yesu, ninatamani kufahamu, natamani kufahamu, natamani kufahamu. Roho Mtakatifu ndio kengele, Roho Mtakatifu ndio mafuta. Siku ya kujilia kwetu, siku utakapotujilia kwetu, naomba Bwana ikae katika hali ya kiroho. Neno lako linasema kwamba wengi wataachwa, wengine watatwaliwa, wengine wataachwa. Naomba Bwana neema yako, naomba Bwana neema yako, naomba Yesu neema yako, usiniache Bwana Yesu. Andika jina langu sasa kwenye kitabu cha uzima. Neno lako linasema kwamba heri atakayepata nafasi katiteremo shakaramasaya, atakayepata nafasi katika eneo, atakayepata nafasi katika kuja kwa mara pili kwa Yesu Kristo. Maana ile mauti ingine, neno la Bwana linasema kwamba haina nguvu. Nisaidie Baba, nisaidie Yesu Kristo. Natamani kukulaki utakaporudi. Natamani kutembea katika njia ya matengenezo. Natamani kutembea katika njia sahihi Yesu ulioachia Bwana, uliotuagiza. Naomba Bwana nipe neema, nipe mwongozo na Roho Mtakatifu, nipe kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaishi nyakati za uovu sana, tunaishi nyakati za maisha maovu, tunaishi nyakati ambazo Yesu Kristo ulizitabiri wewe mwenyewe. Oh, unasema kwamba walipoongezeka kizazi cha Nuhu, walizaliwa wana wa kike kwao, ule uovu uliongezeka sana. Hata Baba, sasa nyakati ambazo tunaziishi nayo kunasema kwamba nitakavyokuwa ndivyo itakavyokuwa. Wengine watakuwa wakioa, wengine watakuwa wakiolewa, wengine wakiwa wakitabiri, wengine watakuwa wakifundisha habari ya mafanikio. Ndipo ajapo mwana wa damu, ndipo ajapo mwana wa damu. Naomba Bwana kwenye unyakuo, naomba Bwana kwenye sauti ya kwanza, usiniache Yesu Kristo, ikiwa matendo yangu Bwana hayakutokana na wewe, hayakuendana na wewe, naomba sasa kutakasika. Naomba unisamee Bwana wa majeshi, naomba unitakase Bwana Mungu, naomba unisafishe njia zangu, sitembee katika agano lako, sitembee katika agano lako. Takasa maisha yangu, takasa njia. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mahali popote ulipo, omba toba, omba toba, omba toba, omba rehema ndani ya maisha yako. Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni, hakikisha jina lako limeandikwa kitabu cha uzima, hakikisha jina lako kitabu limeandikwa matendo mema. Yesu Kristo anasema kwamba hao ndio nitakaowachukua. Saidie Baba, nisaidie Bwana Yesu, Nisaidie Yesu Kristo. Omba kwa ajili ya rafiki zako, omba kwa ajili ya wachungaji, omba rehema juu yao, omba juu yao Bwana. Asante Yesu, nakushukuru kwa utakaso ndani ya roho yangu. Naomba rehema kwa jina la Yesu juu ya wanafunzi wa Kristo walioko mabara ya Ulaya, walioko Afrika, walioko Tanzania, walioko Kenya. Naomba toba juu yao, walioko Marekani, wanafunzi wa Kristo walioamua kujikana, walioamua kumfuata Yesu. Naomba rehema juu yao, wakiwemo akina Neli. Naomba rehema juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Ili ndio kanisa la kweli. Naomba toba ndani ya mioyo yao. Naomba rehema kwa ajili ya kina Lili, naomba rehema kwa ajili ya kina Gigi katika ulimwengu wa roho. Naomba toba kwa ajili ya kina Lili, na achilia neema yako. Kitabu cha Danieli 12, Danieli akawa naomba toba kwa ajili ya kanisa la Bwana, akawa naombea toba wanafunzi wa Kristo. Nasi Yesu Kristo, nasimama kama mteule wa siku ya leo, nasimama kama mlinzi wa siku ya leo, ambapo napoona upanga unakuja, ninapasa sauti yangu kama tarumbeta. Najua kazi ya mlinzi ni kupiga tarumbeta. Kazi ya mlinzi ni kupiga tarumbeta. Majira tulio nayo ni ya hatari, ambapo tunahitaji matengenezo, tunahitaji matengenezo, tunahitaji kutengenezwa na Bwana. Naomba toba ndani ya kanisa lako. Naomba Bwana ilehemie kanisa. Kanisa ni mtu mmoja mmoja. Kanisa ni mtu mmoja ambaye amekubali kusikiliza njia ya kweli, amekubali kuingia kwenye toba. Omba rehema ndani yako mtu wa Mungu, endelea kujitakasa, endelea kuwatakasa watu wa Mungu, endelea kuachia utakaso ndani yao katika jina la Yesu. Naomba rehema kwa familia yangu, naomba toba ndani yake. Ninaituma nguvu ya toba ikawafanye waokolewe, ikawatoe kwenye giza, kwenye miungu ya upagani, kwenye roho ya Yezebeli, nguvu ya Yezebeli, roho ya upagani ikawatoe huko, Bwana wa majeshi, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninakuhitaji katika safari yangu hii, nakuhitaji e Bwana, nakuhitaji Mungu wa agano, nakuhitaji Mungu wa majeshi, Yesu Kristo mfalme amani. Neno lako linasema kwamba anatafuta watu ambao watakaomwabudu katika roho, watakaomwabudu katika kweli. Yesu, tutakase ndani yetu. Yesu, itakase kanisa, takasa huduma zetu, takasa watu ambao umetupa tuambatane nao. Naomba toba juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwenye huduma tano, endelea kutaptapu kipindi hiki, endelea kushare kwa wengine. Ni wakati wa matengenezo rafiki, ni wakati wa kufanya matengenezo. Kila aitwaye mwanadamu, kuanzia mtoto mdogo hadi mzee, ni wakati wa kufanya matengenezo. Mtu wa Mungu kwa njia ya kanisa, pamoja na kwamba umebatizwa kwa maji wengi, fanya matengenezo. Repo shakaramasea, endelea kufanya matengenezo, endelea kujitakasa ndani yako, endelea kujitakasa ndani yako, endelea kujiosha ndani yako, endelea kujitakasa ndani yako. Ipo damu ya Yesu Kristo, ipo nafasi bado ambapo tunapoikiri damu ya Yesu, tunapoita damu ya Yesu, inatutakasa, inatutenga na miungu ya mababu na mabibi, inatutenga na laana zote. Repo shakaramasea, repo sakandaramaya. Naomba rehema kwa ajili ya mitume, naomba rehema kwa ajili ya mitume, naomba toba e Bwana kwa ajili ya mitume katika nchi ya Tanzania, naomba rehema, toba na msamaha kwa ajili ya mitume ulimwenguni kote. Katika jina la Yesu ninasimama mahali palipobomoka juu ya mitume kwa jina la Yesu. Ninasimama mahali palipobomoka juu ya mitume kwa jina la Yesu. Ninaomba toba juu ya mitume, ninaomba toba juu ya mitume kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba rehema, toba na msamaha kwa ajili ya huduma ya utume. Ninaomba toba juu yake. Ninaomba rehema kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliokaa katika huduma ya utume. Takasa e Bwana, watakase e Bwana, watakase e Bwana, watakase e Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya huduma ya kinabii, naomba rehema kwa ajili ya manabii katika ulimwenguni kote. Ninasimama mahali palipobomoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Naomba toba kwa ajili ya manabii kwa damu ya mwana kondoo. Ninasimama e Bwana, ninasimama kama mliaji wa siku ya leo, ninasimama kama sauti ya mtu aliye nyikani katika siku ya leo e Bwana. Naomba rehema kwa ajili ya manabii, naomba rehema kwa ajili ya manabii, naomba toba kwa ajili ya manabii kwa damu ya mwana kondoo. Nasimama mahali palipobomoka juu ya mitume kwa jina la Yesu. Ninasimama mahali palipobomoka Bwana juu ya watumishi wa Mungu. Ninaomba toba kwa ajili ya manabii, naomba rehema kwa ajili ya manabii walipoziacha nafasi zao. Kitabu cha Yeremia na Bwana anasema kwamba afanye kazi ya Bwana kwa ulegevu, amelaaniwa yule afanye kazi ya ulegevu ya Bwana. Naomba toba kwenye huduma ya kinabii, naomba rehema e Bwana, naomba toba e Bwana kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina lako Bwana Mungu mkuu, kwa jina lako Yesu Kristo.
Kwa damu ya mwanao. Zaburi ya 54, neno lako inasema kwamba e Bwana, kwa neno lako tuokoe, e Bwana, kwa neno lako tuokoe. Naomba huduma ya kiinjilisti, naomba toba e Bwana katika huduma ya kiinjilisti, ninaomba rehema e Bwana kwenye huduma ya kiinjilisti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, huduma ya kiinjilisti, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba toba e Bwana, ninaomba toba e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba rehema e Bwana kwenye huduma ya kiinjilisti, ninakiri damu yako, ninakiri damu yako, ninakiri damu yako, ninakiri damu yako katika jina la Yesu, ninakiri damu yako, ninakiri Yesu katika ulimwengu wa roho, ninaikiri damu ya Yesu. Baba anatembea, Baba anatembea, Baba anatembea kwenye huduma ya kiinjilisti. Yesu anatembea kwenye huduma ya kiinjilisti. Baba anatembea kwenye huduma ya injilisti. Baba anatembea katika jina la Yesu kwenye huduma ya uinjilisti. Baba anatembea, Baba anatembea kwa njia ya damu ya Yesu. Baba anatembea kwa njia ya toba. Baba anatembea katika jina la Yesu. Watakapojinyenyekesha, watakapojinyenyekesha na kunitafuta uso, anasema nami nitasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Sijajua uko mahali gani unaomba. Inawezekana uko kitandani umejifunika shuka. Amka mtu wa Mungu, amka mtu wa Mungu. Ndio ishara ya unyenyekevu, ndio ishara ya kuwa na kiu ya haki, ndio ishara ya kuwa na hekima ya haki. Unapoona habari inaendelea, unaposikia habari ya matengenezo, ni sauti ya Bwana inakuita kwa makini, ni sauti ya Bwana inakuita kwa upole, ni sauti ya Bwana inakuita kwa upole, ni sauti ya Bwana inakuita kwa upole, ikikutaka uamke kwenye kitanda chako, ikitaka uamke kwenye kitanda chako, ikitaka ushuke na kusujudu, ikitaka utoe machozi kwa ajili ya Kristo, ukiziona kitanda chako si kitu. Repashakaramasaya. Naomba toba kwa ajili ya huduma ya kichungaji. Naomba rehema Bwana Yesu kwa ajili ya wachungaji. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya wachungaji, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya huduma ya kichungaji ulimwenguni kote. Naomba toba kwa ajili ya huduma Baba. Naomba Baba neema yako itembee. Naomba Baba neema yako itembee kwa ajili ya huduma ya kichungaji. Ni wakati wa kufanya matengenezo, ni wakati wa kufanya matengenezo. Mwana wa Adamu yuko mlangoni. Yesu anakuja kama mwizi. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Yesu anakuja kuwatulia, kuwachukua wateule ambao watakuwa na mioyo safi ndani yao. Endelea kuomba toba ndani yako, endelea kufanya matengenezo, endelea kufanya matengenezo. Kauli mbiu ya mwaka 2026 ni kufanya matengenezo wateule, ni kufanya matengenezo wachungaji, ni kufanya matengenezo waumini mlioko kwa manabii, ni kufanya matengenezo wakati wa mwaka huu mlioko kwa manabii wa uongo, ni kufanya matengenezo mlioko kwa manabii wa giza, ni kufanya matengenezo, ni kujipima, andikisha ukae, ni kujaribu kila roho repo shakaramasea. Omba rehema mtu wa Mungu, omba toba mtu wa Mungu, omba rehema mtu wa Mungu, omba toba kwenye taifa lako. Ni mwaka wa matengenezo, ni mwaka wa kufanya matengenezo. Bwana analitaka kanisa. Kanisa ni mtu wewe ulioko mahali hapa, kanisa ni mtu ulioko mahali hapa. Endelea kulia, endelea kulia, endelea kulia, endelea kuomba Bwana nitakase, endelea kusema Bwana nihurumie, endelea kumwambia Bwana nisaidie katika njia, nisamehe Bwana wa majeshi, nitakase njia zangu. Nawezekana maombi katika ulimwengu ulioharibika, maombi ya toba kwa masaa mawili yawezekana ni adimu, ni adimu sana kwenye kizazi ambacho kimeharibika, kwenye kizazi cha nyoka, hakitaki tena nyakati za leo, hakitaki kushuka tena. Yawezekana ni adimu sana maombi ya matengenezo kwa masaa mawili, kwa lisali moja, yawezekana ni vigumu kwenye kanisa la leo, kwa maombi ya toba. Endelea mtu wa Mungu. Repo shakaramasaya, naiombea huduma ya Bwana Yesu, huduma ya kielimu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya huduma ya kielimu. Naomba rehema na msamaha kwa damu ya Yesu Kristo. Nasimama mahali palipobomoka, nasimama mahali palipobomoka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaikiri damu ya Mwokozi Yesu, ninaikiri damu ya Mwokozi Yesu, ninaikiri damu ya Mwokozi Yesu. Iliposhuka, ilipomwagika, ikaendelea kutangaza uzima, ikaanza kutangaza msamaha, ikaanza kutangaza ukombozi, ikaanza kutuita, ikaanza kutuita, ikaanza kutuita tulipokuwa tumepotea. Yesu, ninaomba rehema zako, naomba toba Yesu Kristo, ile damu ambayo haikutumika kipindi cha kina Isaya, kwa sababu wengine walikuwa wakitumia, alitabia ilitakiwa kuuawe mnyama, auawe mnyama abebe ile dhambi ya yule mtu ili aweze kutakasika. Neno la Bwana Isaya anatabiri miaka 400, anatabiri unabii unakuja kutimia, anasema kwamba hakika sitanyamaza juu ya Sayuni.